For KTN News, I'm Paul Thiongo.
All right, thank you very much, Paul. Now, this next story might make you a bit uncomfortable. It's about sewage and farming. Now, the effects of climate change and delayed rains in the country has left farmers in Voi Taita Taveta County with no alternative but to use sewage to grow their crops. Now, the farmers who for years have been relying on River Voi for irrigation before it dried up have found an oasis on sewage dumped within their farms. Hezron Kimari has that story.
In the outskirts of Voi town, close to River Voi, is this county dumping site. The sewage dump, which is situated within the community, has offered a lifeline for farmers who rely on irrigation after River Voi dried to harsh climatic condition, as Steve Kinumba, a farmer for 30 years, narrates.
Miaka ya nyuma tulivyokuwa wadogo, huu mto ulikuwa ukauki, na mvua ilikuwa ikija mara kwa mara. Kama mwezi wa 4 tulikuwa tunazalima maharagwe, kunde, pojo, alafu mwezi wa 9 na wa 10 tunalima mahindi tukitarajia mvua kubwa. Kwa hivyo tutalima, ikifika mwezi wa pili twavuna mahindi. Kwa hivyo mvua ilikuwa ikija mara kwa mara, na wakati mvua imeenda pia mto ulikuwa maji hayakauki kama kwa sasa. Maanake kwa sasa pia wakulima wamekuwa wengi, kuanzia huko juu watu pia wameanza kulima, wameanza kushika maji, wengine wamefunga kufunga, wanalima kuanzia juu kushuka huko chini, ambapo kitambo si wengi walikuwa wakilima kutegemea maji.
This has left the farmers with no alternative but to collude with sewage operators who fill their small ponds next to their farms before using canals to irrigate their crops.
Kweli tumeelezwa hayo maji yana madhara, lakini sasa kama itakuwa hali imekuwa ngumu, utakuwa huna budi, unanipata? Sasa ndio mtu anaona hata kama hii tunaambiwa yana ugonjwa, lakini ugonjwa hii sewage, haya maji ya sewage hata kama yana ugonjwa, lakini ugonjwa hautatupata kwa sasa, utachukua muda. Kwa hivyo kwa sasa badala tufe kwa njaa, wacha tuyatumie ili tujiokoe kwa sasa, tuondoe haya makali ya njaa. Kwa hivyo itakapofikia huo wakati, labda tutakuwa tumejiokoa kwa tiba zingine, labda zitakuwa zimetokea.
There are so many boreholes in Taita Taveta County, and you see these boreholes, all the recharge mingi sana inatokana na Voi River. Unaona, mvua ikinyesha yote inabebwa pale, yote inabebwa inapelekwa huko chini. Sasa unapata watu kutoka hapa Taita Taveta County all the way mpaka mahali this river inapeleka kwa ocean, kote inakuwa contaminated.
The county executive member for Water and Environment and director in charge of public health in Taita Taveta County said there are a lot of health implications to both human, animals and ecosystem caused by the untreated sewage.
Wale watu walikuwa wanamwaga pale, walikuwa wanamwaga kwa barabara kabisa. Tulipoingia ndo tumeenda tukatengeneza ile barabara, tukajaribu kurevive zile dry beds, ndo maji yakimwagwa yamwagwe kwa zile ponds. Kwa sasa wale watu wanafanya hivyo pale, wanafanya makosa, na kuna enforcement officer yuko pale, kwa yuko hapo hivyo kuhakikisha aliyeko hapo hivyo kuhakikisha kwamba hayo maswala hayaendelei. Kama yanaendelea, haya ni makosa, na yule mtu ambaye anafanya hivyo anafanya makosa kwa sababu yale maji yakiingia yakiwa vile yametolewa kwa ile gari hayahitaji kutumika, kwa sababu hizi bakteria kama za kufanya cholera, Salmonella typhi za kufanya kama typhoid ziko kwa hayo maji.
Of course, any sewage near a river has got a residential effect to human health, to plant health. And if there is any industry or an homestead yenye inatupa uchafu pale, kisheria yenye tuko nazo za public health na NEMA na pia za environment, unahitaji kuchukuliwa sheria ya kwamba ustahili kuchafua mazingira, juu mazingira tunayahitaji sisi sote.
According to data from United Nations, over 380 billion cubic meters of wastewater is produced annually across the world, 80% of which flows back into the ecosystem untreated, as residents fear getting long-term ailments diseases.
Hii sewage vile imejengwa, kuna watu wanatoboa kwa chini, wanaweka zile pipe.
Sasa yale maji yanashuka na zile pipe. Kwa hivyo ile gharama ya kutumia petroli kupiga na mashini ameepukana. Manake yana float, yanaenda.
Sasa hofu yetu ni kuwa, unajua yale maji kulingana na vile mi naelewa yana chemicals nyingi sana. Of which sasa inaweza kuwa ni madhara kwa binadamu. Hata ingawaje si kitu itaonekana hiyo time, ni kitu itachukua muda, itakuja kuonekana maybe baadaye.
However, the CCM Water and Environment raised concerns over lack of funds to establish the sewage and treatment plant. Lack of laws and policies are the main challenge to waste management in the county.
Kutengeneza decentralized au huge treatment facility gharama yake ni ya mabilioni. Sheria zinazokuwa zinahitajika kwa hii department hii, tukianza mwaka wa financial year 2024-2025 zitakuwa zimewekwa. Hiyo ndio changamoto ambayo niko nayo kubwa, ambazo zingekuwa hizi sheria zingekuwa zishafanyika miaka tukianza ugatuzi. Saa hii miaka 10 baadaye ndio tunajaribu sasa kuweka hizo sheria.
The sewage management in Taita Taveta may not get solution soon until the existing gaps of poor funding, lack of policies are solved, as the sewage continues to cause more harm to the environment and ecosystem. Hezron Kimari, KTN News, Voi, Taita Taveta County.
Well, Hezron, thank you very much for that story and for highlighting that, unfortunately, that is what finds its way to our tables, and just calls for the need for you to follow up and do your due diligence in terms of what you're consuming. That's all the time we have on business today. My name is Jimmy Mbogo. Do have yourself a fruitful week. Mbiu ya KTN is up next.